Imehalalisha kule kupa sahihi, sisi gani zikarudi. Sisi hatutaki porojo. Tunachotaka sisi Wachina waondoke.
Ni maandamano ambayo yanafanyika hapa kata ya Ifumbo wilayani Chunya, ambapo wananchi wa eneo hili wanashinikiza kuondolewa kwa mwekezaji raia wa Kichina ambaye anafanya shughuli za uchimbaji wa madini aina ya dhahabu. Wananchi hao wanasema kuwa ni kwamba ufanyaji wa shughuli hizo ni sababu ya uharibifu wa mazingira, hivyo wanaiomba serikali ya kumuondoa mwekezaji huyo kufanya shughuli hizo za uchimbaji wa madini.
Kwa hiyo tunaomba hii taarifa, kama kweli mama ni yeye ametamka tamko hili, tunaomba tamke tamko la kuzuia mazingira yasiharibike.
Dream Media tumefika hapa na kuzungumza na wananchi wa eneo hili ili watupatie mawili matatu kuhusiana na changamoto ambayo wanaiona kutokana na mwekezaji huyu.
Hivyo vyanzo vya maji hivyo ndio tunategemea, na sisi watoto tunategemea humo humo. Yaani uniulize ambao wamewacha wazazi wetu, yaani watu waliokufa tunategemea huko. Sasa saizi walisema kwamba kule msiende mtoni, mnaharibu mazingira, mnaharibu nini viumbe hai. Na tulikubaliana na hilo. Wamekuja wenyewe wameleta Wachina, wanaharibu vyanzo vya maji, wanasema wanaendelea sawa. Kwa hiyo watoto wetu watakula wapi miaka inayokuja? Wanatuharibia mazingira. Sasa tumeshindwa.
Naitwa Maria Albano Chonde. Baba ni mkazi wa Ifumbo mimi. Tunaomba tu watu wataki. Hali ngumu. Watu wakienda kuchimba kule wanafumuliwa, wanazibuliwa. Kwa tunaomba Mama Samia utusikie.
Joseph Mwashambo. Ndani ya miaka 5 tumestopishwa zile tusichimbe. Sisi wananchi wa Ifumbo tuna amani, tulikubali. Tukasema kwa sababu amesema mazingira yanaharibika. Alafu leo hii mnaleta Wachina wanakuja wanachimba hapa. Sisi wenzetu tunakufa njaa, wenye nchi. Kweli kweli hapana.
Kama hoja ni
Hoja yangu sasa ni kwamba hawa jamaa hatuwataki kwenye nchi yetu. Yaani kifupi hatuwataki.
Mimi naitwa George Leonard Mwashambo. Leonard Mwashambo. Swala point ambayo iko hivi sawa. Sisi kiufupi hatuelewi uongozi jinsi ulivyokaa. Miaka 3 iliyopita nyuma hapo, zile ile ilikataza kwamba wanaua viumbe hai mle mtoni. Sisi wanakijiji watu tuliacha kuchimba. Sawa. Mwaka huu mnaanza kusema sijui NEMC imehalalisha kule kupa sahihi, sisi gani zikarudi. Sisi hatutaki porojo. Tunachotaka sisi Wachina waondoke. Hatuwataki Ifumbo hii.
Baada ya kuzungumza na wananchi wa eneo hili, Dream Media tumepata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa kijiji pamoja na kata, akiwemo diwani wa kata hii Winston Impiela, ambapo na yeye anazungumza kuhusiana na changamoto hii ambayo imetokea katika kijiji hiki.
Tulikuwa tunaendelea kujadiliana na jeshi la polisi. Wao kimsingi aliyekuwa anazungumza na nyie ni OCD wa wilaya yetu. Yeye jukumu alilopewa ni kuhakikisha hii hali inatulia. Hii hali ikitulia, viongozi wenye dhamana wanakuja kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa Ifumbo. Hali iliyopo sasa hivi, viongozi huko wilayani wameshaelezwa kwamba hali haijatulia, na tumeambiwa kuna wenzetu tayari wameenda kule kwa Wachina. Naomba tuendelee kuwa na uvumilivu. OCD amezungumza kwa vya kutosha na OCD anatafuta ufumbuzi. Sisi tulikuwa na kikao humo ndani, kikao cha ndani humo bado hata hatujakimaliza, lakini tunachokiomba ndugu zangu, hii hali imefika mahala mpaka humo ndani hamkaliki. Mimi niwaombe, OCD ametuahidi kwamba wapo viongozi watakuja wazungumze na wananchi. Sasa ni lini? Bado hatujafikiana. Sikilizeni basi. Sikilizeni. Hapa anachosema, nisikilizeni basi. Tusikilizane kwanza. Sasa sikilizeni basi. Nisikilizeni. Sasa mkuu hapa alikuwa anaendelea kuniambia, Kwamba nampigia simu mkuu wa wilaya, akishampigia simu mkuu wa wilaya tunawaletea hayo majibu.
Dream Media inaendelea kufanya jitihada kuwatafuta viongozi wa wilaya ili kutoa ufafanuzi kuhusiana na changamoto hii ambayo inaendelea hapa katika kata ya Ifumbo wilayani Chunya. Mimi ni Suleiman Delage.
Hivyo vyanzo vya maji hivi ndio tunategemea na sisi watoto tunategemea humo humo. Yaani uniulize ambao wamewacha wazazi wetu, yaani watu waliokufa tunategemea huko. Sasa saizi walisema kwamba kule msiende mtoni, mnaharibu mazingira, mnaharibu nini viumbe hai. Na tulikubaliana na hilo. Wamekuja wenyewe wameleta Wachina wanaharibu vyanzo vya maji, wanasema wanaendelea sawa. Kwa hiyo watoto wetu watakula wapi miaka inayokuja? Wanatuharibia mazingira. Sasa tumeshindwa.
Maria Albano Chonde. Baba, tunachokuomba jamani wa viongozi, tunaomba wacheze watu wataki. Kuna mama wengine wajane, wengine mayatima wanachimba zile ndo wapate kula, ndo wapate kwa watoto shuleni. Michango shuleni. Haya, tunaweza kuchimba zile, tutachangisha nini shuleni? Jamani, mimi langu hiyo, hatutaki wa China. Niangalie nilivyovaa, hali ngumu.
Mimi naitwa George Leonard Mwashambo. Leonard Mwashambo. Swala point ambayo iko hivi, sawa. Sisi kiufupi hatuelewi uongozi jinsi ulivyokaa. Miaka mitatu iliyopita nyuma hapo, zile ile ilikataza kwamba wanaua viumbe hai mle mtoni. Sisi wanakijiji watu tuliacha kuchimba, sawa. Mwaka huu mnaanza kusema sijui NEMC imehalalisha kule kupa sahihi, sisi gani zikarudi. Sisi hatutaki porojo. Tunachotaka sisi Wachina waondoke. Hatuwataki Ifumbo hii.